Nisikilize wewe bwege. Kuanzia leo sihitaji tena kukuona katika hii nyumba. Na kama unataka kuniona mimi mpumbavu, mimi chizi, endelea kusogeza hizo kwato zako katika hii nyumba alafu uone nitakufanya kitu gani.
Kaka, hupaswi kufanya hivyo kwa sasa. Hebu tuangalie hali ya sister inaendeleaje.
Ina maana wewe hujui kama haya matatizo yaliyomkuta sister chanzo ni huyu mshamba poli? Eh?
Ni sawa, ila tuliza kwanza.
Hapana Tashi. Mkamba yuko sahihi. Sihitaji tena kumuona Kakoso akiingia katika hii nyumba. Na kama kuna uwezekano, anipe talaka yangu leo hii hii, ili nikifa nife nikiwa mtalaka.
Hii ndo dawa yao wapumbavu wapumbavu kama hawa.
Hii vita ni kubwa sana, sidhani kama utaiweza.
Kwa nini unasema hivyo? Mzee wangu, nakumbuka mara ya kwanza tulipolianza hili zoezi nilikuuliza kitu. Nikakwambia vipi kama ndugu zake wataamua kulifuatilia hili? Ila majibu yako ilikuwa hakuna mtu yeyote anaweza kaziziba njia zako. Vipi useme zoezi linakuwa gumu?
Ni kweli, ila yule kijana ambaye anashirikiana na mkeo ni tofauti na kawaida, na ndio maana nikakwambia zoezi lako ni gumu.
Ni sawa. Ila mzee, tambua mpaka hivi sasa tunavyoongea mke wangu haoni. Haitopatikana amani kama mke wangu hatopona. Tafadhali naomba ufanye kitu.
Nifanye kitu gani ikiwa makosa umeyafanya wewe? Mara ya kwanza ulichukua kipande cha sanda ukaweka kwenye suruali yako na ukasahau, na chupa zenye nguvu za ajabu mkeo ukafungua. Sasa mimi hapo nifanyeje?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mke wangu hataweza kuona tena?
Hilo kwa sasa sina majibu rasmi, sina.
Umefanya makosa makubwa sana kumfukuza Kakoso kwa namna ile ile siku.
Unajua bado sijakuelewa kabisa. Ina maana ile hali aliyokuwa nayo sister wewe unaona ni sawa? Na ukiwa unajua kabisa mtu aliyehusika ni yeye. Wewe labda ulikuwa unataka tufanyaje?
Hilo ndo swali ulipaswa kuniuliza kabla hujafanya maamuzi uliyofanya.
Nakusikiliza.
Hili tatizo sio dogo kama unavyofikiria. Tusipokuwa makini tunaweza kumpoteza Hawa kama tutatumia hasira. Ila kuna namna busara inahitajika.
Hivi mbona kama bado unanizungusha zungusha hivi Tashi? Hebu niambie, wewe ulikuwa unataka tufanyaje?
Hapa tunapaswa kuwa wajinga kwa muda kwa Kakoso, ili tujue tatizo tunamalizaje. Maana mpaka sasa, kumbuka, chanzo cha hili jambo hakuna anayejua. Si dada Hawa wala wewe wala mimi.
Unanishangaza sana Tashi. Ina maana maelezo yote aliyokuwa akiyatoa dada Hawa haujamuelewa tu?
Yapi hayo?
Ulimsikia kabisa akisema kuwa kashatumia kila aina ya njia kumuuliza Kakoso, lakini bado hakusema. Unahisi sisi tunaweza kuwa na nguvu kwa Kakoso kuliko hawa? Sikiliza, hapa hakuna haja ya kuimbiana R&B. Ni bumper to bumper.
Hii ni hatari sana. Nadhani nakumbuka nilikwambia kwamba Hawa mpango wake ni kuachana na wewe.
Ipi plan B yako kwa sasa?
Kiukweli hata sielewi, bado nipo dilema.
Upo dilema? Sio wewe nilikuuliza kuhusu hilo. Baada ya Hawa kuja kuniambia nahitaji kuachana na wewe, na wewe ukadai kwani kabla haujawa na Hawa ulikuwa unaishi maisha gani? Vipi leo unasema hauelewi?
Mwasi, unaweza usinielewe, ila kwa sasa nafikiria sana kuhusu hali yake.
Unawezaje kuwaza hali ya mtu ambaye kwa sasa hatambui thamani yako? Na isitoshe yule mwanamke wako ni mchawi mkubwa sana. Na usishangae hata zile pesa anazozimiliki, chanzo ni watoto wenu. Najua kama hauamini mambo ya kishirikina, ila ukweli ndio huo. Najua kila kitu kuhusu mke wako.
Mwasi, kama jambo hauna uhakika nalo, ni bora kuachana nalo, maana kuna siku utakuja kujua kwamba ulichokuwa unahisi unakijua, kumbe hukijui.
Nina uhakika 100% mke wako ni mchawi, tena mchawi aliyoshindikana kaka. Ngoja nikwambie kitu. Kwenye hii dunia usione watu wamemiliki pesa nyingi. Wana siri kubwa sana. Umeshawahi kujiuliza kwa nini Hawa ana pesa nyingi kuliko ndugu zake?
Mimi nilikuwa naomba uachane nalo, litakuumiza kichwa na majibu hautayapata.
Sio bure. Naanza sasa kuelewa. Hawa atakuwa amekufunga akili ili usiwaze kuhusu ushirikina wake. Acha niliache kama unavyotaka. Ila ipo siku utakuja kujua ukweli kwamba mke wako ni mchawi na ni mshirikina. Itakuwa too late.
Tresha, huyo ni dada yangu. Amepata changamoto kidogo. Hapo unapomuona haoni. Hivyo nadhani tushaongea. Kwa nini upo hapa? Nategemea matokeo mazuri kwa kumtunza sister.
Sawa. Nadhani ushanipa maelekezo ya kutosha. Tegemea ulichokitarajia. Sitokuangusha.
Nashukuru sana. Nadhani baadhi ya mahitaji ya hapa ndani sister mwenyewe atakupa maelekezo.
Sawa kaka.
Sister, kama tulivyoongea, huyu binti unamsikia hapa anaitwa Tresha, na ndiye atakayekusaidia kazi zote za humu ndani.
Sawa. Tresha, karibu sana. Asante. Pole sana dadangu. Asante. Kuumwa ni sehemu ya ibada. Itakuwa sawa insha Allah, kwa uwezo wake Allah.
Basi sawa sister, acha mimi niwahi kazini. Nadhani tutawasiliana. Ila pia jioni nitakuja kuwajulia hali.
Sawa. Nilikuwa kwanza naomba muelekeze mazingira ya humu ndani ili ajue kila kitu kilipo.
Oh, nilisahau hilo. Tresha, nifuate.
Aise. Unanichekesha Kakoso. Kwa hiyo wewe uje uishi hapa nyumbani kwangu? Mwanaume mzima na ndevu zako uishi kwa mwanamke?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kule nilipokuwa naishi soko mwanamke?
Oh. Kumbe. Kwa hiyo wewe Kakoso, maisha yako umeshajijengea ya kuwa unalelewa. Yaani amekushinda kule, umeona uje hapa kwa Maina nikulee. Niwe naenda kutafuta, wewe ubaki umelaza hilo tumbo lako hapa, sio?
Maina, mbona umebadilika sana? Ikiwa haya yote niliyafanya, chanzo ni wewe.
Chanzo mimi? Au nini? Kutamani kuwa na mwanamke wa gharama? Nilishakwambia wewe ni mtoto wa kiume Kakoso. Acha kutafuta mapenzi kwenye muda wa kutafuta pesa.
Unamaanisha kuwa nilifanya makosa kukupenda wewe na kukusikiliza kile ulichoniagiza na kuamua kukifanya kwa mke wangu?
Kwani unanionaje?
Sawa, nimekuelewa.
Kunielewa peke yake haitoshi Kakoso. Bali inakupasa ujiongeze. Kama hauwezi kupambana kutafuta pesa kwa jasho, nikushauri tu achana na masuala ya mahusiano, yatakuua kabla ya muda wako.
Sawa. Ila nilikuwa na ombi moja.
Liwe na miguu.
Nilikuwa naomba nijishikize hapa nyumbani kwako kwa muda wa wiki moja. Kwa kipindi hichi ambacho nitakuwa naangalia namna gani jinsi ya kwenda kuanza maisha mapya.
Kwani ni kabila gani? Labda tuanzie hapo kwanza. Maana kuna makabila mengine hawawezi kukuelewa mpaka utumie maneno na vitendo. Narudia tena kukwambia, sikuhitaji hapa. Toka. Toka bwana.
Kaka, karibu na pole na safari.
Asante. Kuna taarifa gani mpya?
Hamna taarifa yoyote mpya, ila kuna mtu alikuja kukuulizia, na kwa nilivyomuona sura yake ni ngeni sana kwangu.
Alisema nini?
Hakusema chochote zaidi tu alikuwa anakuulizia.
Ni sawa.
Kwa namna nilivyomwona huyu kaka, utakuwa tayari ushamtibua.
Kwani unamtaka? Mbona unapenda kumtetea sana kila muda?
Sio kwamba namtaka. Ina maana dada, kwa umri uliokuwa nao ni wa mimi kuona hatari ambayo inaweza kukuta mbeleni kiasi kwamba wewe uoni.
Oh. Naona umeshaanza kukua sasa, mpaka kufikia hatua ya kuwa mshauri. Haya. Nishauri basi wewe vizuri zaidi. Nakusikiliza.
Sina cha kuongea zaidi, ila nilichokwambia ndio hicho hicho unachokifahamu wewe.
Basi kuanzia leo funga hilo kopo lako, ili siku ukijua kutafuta pesa kwa jasho ndio utajua nini ninafanya na ni kwa sababu gani.
Sawa, nimekuelewa. Hautosikia tena nikilizungumzia hili. Ila tu nimepata kazi.
Hizo ndo mada sasa za kuzungumzia. Haya, ni kazi gani?
Ni kazi za ndani, japo sio ngumu kivile, ni kumhudumia mtu mmoja tu mgonjwa.
Hapo sasa ukianza kufanya kazi ndo utajua ugumu wa pesa. Na utajua je, nastahili kuyafanya hayo ninayoyafanya au la.
Si tumekubaliana tusiliongelee hili tena?
Sawa. Nitahitaji kupafahamu unapofanyia kazi ili nimjue bosi wako pia. Na siku yoyote ile ikitokea hatari yoyote ili nijue ni wapi pa kukutafutia.
Sawa.
Naomba nichukue nafasi hii kwa kuomba radhi juu ya kile kilichotokea kwa Mkamba na dada Hawa kufanya maamuzi yale.
Kwa nini unamuomba radhi mkosaji?
Mimi kwangu bado sio mkosaji, maana mpaka sasa hakuna mwenye uthibitisho wa kutosha kama wewe ni mchawi ama unahusika vifo vya watoto wenu.
Mimi naamini hivyo.
Rai yako ni ipi juu ya hicho ambacho unachokizungumza?
Bado kuna sababu ya wewe na dada hao kukaa chini mna mkaongea, kisha maisha yakaendelea. Na dada Hawa kaongea vile kwa hasira tu kutokana na ile hali iliyomkuta.
Mpaka hivi sasa uswada imeshaharibika kama unavyoona. Toka tumefika hapa umesikia chochote?
Unahisi ni kwa nini umeharibika?
Kuna kijana nadhani nilikueleza ana nguvu za ajabu. Alinikuta hapa juzi akanipa adhabu. Nahisi baada ya kukimbia nyuma ndo akayafanya aliyoyafanya.
Mzee wangu, au maneno yanatoka katika kinywa chako au sijakusikia vizuri?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mzee Msisiri, Msisi wa Msisiri,
Naam.
wewe wa kukimbizwa kweli kwenye uswada? Ha? Sehemu ambayo wewe mwenyewe ndo unaimiliki takriban kwa miaka 10 sasa. Ah, mbona unanizalilisha mzee wangu? Unakimbizwaje?
Sikiliza. Siku zote usije ukalisema jambo kama halijakufika. Sasa subiri siku ukutane naye na akataka kufanya kitu, atafanya vile anavyotaka kufanya.
Hapana, labda kwa wengine, lakini sio kwa Sengo, Simba la Masimba Sengo, mzee wa mishenyento. Kwangu huruma sio malezi, hawezi nifanye chochote kile. Na yule bado binti sana kwangu, bado hajavunja ungo. Si anajiita mkono wa buza? Ana cha mkono wa buza wowote, ule ni mkono wa Ashangedele.
Eh? Mkono wa Shangedele.
Hawezi ni
Naitwa Mzidole Zela Miuno Mgando Uno Sogojo Mixi Bayasi. Kwa sasa unaweza kuniita mkono wa buza, pia unaruhusiwa. Nimekuja hapa kusikiliza kikao chenu cha wazazi.
Bwana, si ulisema unataka kucheza ngoma? Cheza ngoma ndio hiyo inakuja.
Wewe mzee wewe. Katika siku mbaya katika maisha yako, basi leo umeikuta ni siku mbaya mno. Ni siku ambayo inaenda kuweka historia mbaya katika maisha yako.
Ni sawa, ila nakusikitikia kusimama hapa mbele yako kidume, nikiwa na mkono wenye kung'ara. Unaweza kuuita mkono wa buza, ukiwa na kivuli cha bendera ya USA. Yaani ukiniona mimi ni sawa umeona kivuli cha Trump. Nasikitika kuwa inaweza isiwe siku mbaya kwangu, bali kwako.
Karibu Ashangedele mwenye mkono wa buza. Leo utoki abadan. Na kama umekuja na kivuli cha Trump, acha nikuandalie kitu leo inapenda. Nikuandalie kitu cha Urusi kutoka kwa mzee Putin. Na kufanya amna, huruma sio malezi kwangu. Kenge wa blue, acha nikupe mafuta ya Mwamposa nikudhibiti kikaragosi.